Karibu mpenzi mtazamaji wa D.I.S TV, ni mtangazaji wako Abdul Juma nikuletea kipindi chako Hali ya Nyumbani. Hujambo mzee?
Jambo sana babu.
Habari za siku?
Waniona fundi fundi shida shida tu.
Vipi kuhusiana na magonjwa, unaendeleaje?
Mgonjwa sina amani. Naweza kuambia sina amani. Amani yangu ni shida shida tu. Na ndivyo nakwambia kama ninahangaika na mwili.
Na ni magonjwa gani ambayo yanakusumbua?
Basi mwili hauna mbele wala nyuma. Hapa nasumbuka mbele wala nyuma, nahangaika tu. Nikikwambia leo sina amani, kesho sina amani. Na ndivyo nakwambia kama siku zote za maisha yangu ni shida, ndugu yangu.
Na ni miaka mingapi hivi sasa unasumbuliwa na magonjwa?
Bwana, siku si ndogo, siku si ndogo na nateseka. Siku si ndogo.
Kama miaka mingapi?
Baba, nikikwambia miaka hapo itakuwa namna gani? Nikwambie miaka, nikwambie nini ndugu yangu? Nateswa tu. Nakwambia nateswa, sina kwambia hivi ndo jana nilisikia mzuri, leo ndo nilisikia mzuri, la. Yoyote tu ni tabu. Nakwambia hivyo mzee.
Pole sana. Ila familia yako inachukuliaje hii hali ambayo uko nayo?
Basi familia ingefanyaje? Ina kazi itafanya? Familia haitafanya lolote. Familia tu ni kutizama jinsi vinasumbuka. Mwili hauna amani. Mwili hauna amani. Wa vijana wangu wanapiga lakini haviendeki. Bananibeba kwa hospitali na wanaenda huku wanaenda huku lakini haviendeki. Ni shida shida tu. Ndio hivyo babu.
Ya, na siku hapo za nyuma katika maisha yako ulikuwa unajishughulisha na kazi gani?
Shughuli za nyuma wa za mbele zilikuwa kawaida. Ilikuwa ni kushughulika na mashini, kushona, nikitimiza na hali ya kujenga nyumba ikiendeka, lakini hali nyumba sasa haya nikapata ubovu wa mwili. Ubovu wa mwili ukaingia, basi sina mbele wala nyuma, nateswa hivi. Ndio hivyo babu, nakwambia.
Ila hapa ulipo ni nyumbani kwako au unapanga?
La, nikupanga. Nikupanga tu.
Sasa na hela za kodi unapataje?
Hapa ni jamaa inafanya. Jamaa ndo inatimiza ile. Jamaa ndo nashughulika, sio kwa hali yangu mimi, hapana. Nasikia bwana.
Na una watoto wangapi hivi?
Watoto wamoja walipita pita, walishatoweka, lakini Mungu alijalia nina watoto tatu. Basi hiyo na ndivyo hawa wananisaidia kwa ajili ya kutizama hali ya mwili. Yupo kijana mwanaume na watoto wawili mwanamke, na ndivyo wanatimiza timiza hivyo.
Na ni wanawake wangapi ambao umewahi kuwaoa?
Mwanamke
Yeah.
niwafanye nikutilie wahitaji.
Umewahi kuoa wanawake wangapi?
Niwafanye nini babu? Watoto wanamke niwafanye nini? Nilikuwa na mke wa kwanza, ndoa yangu, Mungu akaondoa akatoka. Basi nikachukua wa pili, ndio niko naye hivi. Basi ndio hivyo.
Na mke wako anajishughulisha na nini?
Bwana, kazi ya kilimo tu ndio anaishi nacho. Chochote hicho hicho tu, mbele nyuma hakuna chochote. Ndio ile tu kilimo.
Yaani kilimo ndio kinafanya mnakula.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio kawaida. Ndio kawaida baba yangu. Sina mbele wala nyuma. Ile tu.
Na ni kipi ambacho unaweza ukawaambia watu ambao wanakutizama kama msaada? Unaweza ukawaambia wakusaidie kwa jambo gani, matibabu au?
Bwana. Hapo nasema kweli. Sijui nikwambie nini. Nikwambie kwa ajili ya kusema msaada wangu uje. Bwana, na uhitaji msaada.
Haya hivi tunateswa, mwili hauna amani. Nategemea ingekuwa kwa kusema bwana, ninateswa hivi, sina mbele wala nyuma. Naweza kufika kwa hospitali nikapata namna ya hospitali nikafanya hivi, hapa naweza nikasikia sawa, lakini hakuna namna yoyote.
Yaani inaweza kuwa vyema sana mtu akikupatia msaada wa kukutibisha.
Ehe, hapo ikiwa inawezekana inaweza kuwa ikiwa inawezekana inaweza kuwa ndio hivyo baba.
Ya, nadhani mpenzi mtazamaji unasikia kile ambacho mzee wetu anakiongea. Amesumbuka na magonjwa miaka mingi sana. Msaada wako unaweza kuwa umuhimu kwa chochote kile, kwa moyo wako wa upendo. Ukimsaidia mzee huyu unaweza kuwa unafanya jambo la muhimu sana sana tu. Kuachana na hayo, D.I.S TV haina mengi zaidi ya kidogo ambacho tulichonacho tunaweza tukataka kumsaidia mzee wetu, ili na wewe pia upate ule moyo wa kutoa msaada. Mzee, kidogo chetu ni hiki hapa.
Na shukuru kwa jamaa ambao wamekuja kututembelea sisi wasiojiweza, wadhaifu. Kwa kweli kwa magonjwa hatujiwezi, ila kwa nyinyi mnaokwenda kutizama wagonjwa haya, mtuwezeshe kutusaidia kutupa katika uwezo wako. Hivi ni shida, tukiwaona tutasikia amani tunayo, tutajua kwamba siku mtatembea mtakuta tuko kwa mganga, mtatuangalia, mtafanya nini lolote mtakalotimiza. Mungu awabariki. Asante, amina.
Kwa hayo basi hatuna tena la ziada, bila kusahau on the camera niko na GKF, mfalme wa kila kitu. Basi ni mimi mtangazaji wako Abdul Juma nikuletea kipindi chako Hali ya Nyumbani. Endelea na sisi ili kufahamu mengi zaidi. Hatuna tena la ziada. Bye, ciao.